Samia Suluhu apatwa na presha ya ghafla baada ya Boniface Mwabukusi kurusha bomu la maneno makali kuhusiana na wahuni waliosambaratisha kikao cha Chadema leo hii. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za TanzaPulse, na ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali kumbuka kusubscribe. Wakili na mwanaharakati wa haki za binadamu Boniface Mwabukusi amelaani ya vikali tukio la polisi mkoani Mbeya kushusha bendera ya Chadema, akilitaja kuwa ni ishara ya hatarishi ya kuendelea kudhoofishwa kwa uhuru wa kujumuika, haki za kisiasa na misingi ya utawala wa kisheria nchini Tanzania. Kauli hiyo iliyotolewa hadharani kupitia mtandao wa kijamii imeibua mjadala mpana kuhusu nafasi ya polisi katika siasa, uwiano wa mamlaka ya dola na hatima ya demokrasia ya vyama vingi. Kwa mujibu wa Mwabukusi, tukio hilo linaonyesha video yenye kutia kinyaa inayoashiria matumizi ya nguvu ya dola kuingilia shughuli halali za chama ya kisiasa, na amesisitiza kuwa vitendo hivyo haviendani na misingi ya katiba wala wito wa maridhiano ambao umekuwa ukitajwa na viongozi wa juu serikalini. Kauli yake inaweka tukio la Mbeya katika muktadha mpana wa malalamiko ya muda mrefu kuhusu ukandamizaji wa shughuli za vyama vya upinzani nchini Tanzania. Kwa maneno yake, Boniface Mwabukusi alitaja na kusema, uhuru wa kujumuika msalabani. Nimetimiza kwa mshangao na masikitiko video yenye kutia kinyaa ya polisi mkoani Mbeya ikishusha bendera ya Chadema. Nimeshauri siku zote polisi wanaonekana kupenda siasa na kujigeuza wapinzani wa Chadema waende kwa msajili wa vyama wapewe usajili ili wakabiliane na Chadema jukwani na sera, sio risasi. Ni hatari mmoja kufanya siasa akiwa na bunduki na huku akimiliki silaha na pingu, huku mwingine akiwa korokoroni na kudhibitiwa na ofisi ya msajili wa vyama pamoja na amri ya zuio ya ajabu ajabu. Huku tume isiyo na utume, huku polisi, huku wito wa maridhiano. Hatujajifunza, hatujifunzi na hatutajifunza. Ni muhimu kutambua kwamba Chadema ni chama chenye roho saba, hakiwezi kufa. Kimsingi makosa wanafanya polisi, aibu naona mimi. Haki, ukweli na uwajibikaji vitaliponya taifa letu. Ujumbe aliouandika Boniface Mwabukusi ambao umezua kiwewe na hofu nchini Tanzania. Kauli ya maelezo yake, Mwabukusi amekosoa vikali kile alichokitaja kuwa polisi kupenda siasa na kujigeuza wapinzani wapinzani wa moja kwa moja wa Chadema badala ya kuwa walinzi wasioegemea upande wowote wa sheria na usalama wa raia. Kwa msisitizo, ameeleza kuwa si haki katika uwanja wa kisiasa ambapo upande mmoja unashiriki mjadala wa sera akiwa na bunduki, pingu na nguvu za dola, huku upande mwingine akiwa chini ya udhibiti wa kisheria, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na amri za zuio zisizoeleweka. Kwa mujibu wa Mwabukusi, hali hiyo inavuruga dhana ya ushindani wa haki wa kisiasa na inakiuka kanuni za msingi za demokrasia. Amesisitiza kuwa kama polisi wanataka kushindana na Chadema, njia sahihi si matumizi ya nguvu, bali ni kuingia katika uwanja wa siasa kwa kufuata sheria, kuanzisha chama, kuomba usajili na kushindana kwa sera mbele ya wananchi. Tukio la kushushwa kwa bendera za Chadema Mbeya linagusa moja kwa moja haki ya uhuru wa kujumuika na kushiriki katika siasa, haki ambayo inalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inatambua wazi haki ya raia kujiunga na vyama vya siasa na kushiriki katika shughuli halali za kisiasa bila kuingiliwa kiholela. Hata hivyo, kama ilivyoainishwa katika ripoti ya Freedom in the World 2025 ya Freedom House, utekelezaji wa haki hizi nchini Tanzania umekuwa ukikumbwa na changamoto kubwa, hususan pale vyama vya upinzani vinapohusishwa. Ripoti hii inaeleza kuwa licha ya dhana ama dhamana za kikatiba, mamlaka za usalama zimekuwa zikitumia sheria ya kawaida na amri ya kiutawala kuzuia mikutano na ni alama ya shughuli za kisiasa za upinzani. Mwabukusi akitumia tukio la Mbeya kama mfano hai, anaona mgongano mkubwa kati ya maandiko ya kikatiba na vitendo vya kila siku vya utekelezaji wa sheria. Hoja nyingine nzito iliyotolewa na Mwabukusi ni kuhusu kutokuwepo kwa mizani ya haki katika uendeshaji wa siasa. Kwa mtazamo wake, Chadema na vyama vingine vya upinzani vinakabiliwa na udhibiti wa taasisi kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, huku vikikumbwa na maamuzi ya zuio, masharti magumu na ucheleweshaji wa kisheria. Wakati huo huo, anasema polisi wanaonekana kuwa na uhuru mpana wa kutumia nguvu, kufanya operesheni na kutoa amri za papo kwa hapo bila uwajibikaji wa wazi. Hali hii, kwa mujibu wa wachambuzi wa haki za binadamu, inaongeza hatari ya taasisi za dola kuonekana kama zinatumika kwa maslahi ya kisiasa badala ya kulinda umma. Ripoti ya Amnesty International ya mwaka 2024 kuhusu Tanzania ilionya kwamba matumizi ya nguvu za polisi dhidi ya wapinzani wa kisiasa na shughuli zao za halali yanadhoofisha imani ya umma katika vyombo vya dola na kuhatarisha utawala wa sheria. Kauli ya Mwabukusi pia inabeba ukosoaji mkali wa kile kinachoonekana kama mkanganyiko kati ya kauli za kisiasa za maridhiano na vitendo halisi vya vyombo vya usalama. Akihoji, anauliza ni maridhiano ya aina gani yanaweza kuwepo wakati bendera za chama cha upinzani zinazushwa na shughuli zake kuvurugwa kwa nguvu. Kwa mujibu wa ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, mazingira ya kweli ya maridhiano ya kisiasa yanahitaji kuwepo kwa uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kujumuika bila hofu ya adhabu. Mwabukusi anaona tukio la Mbeya kama ushahidi kwamba misingi hiyo bado iko shakani. Na katika kauli yake, Mwabukusi amesisitiza kuwa Chadema ni chama chenye roho saba kisichoweza kufa kwa kushushwa ama kwa kushushiwa bendera na kuzuiwa kwa mabavu. Kauli hii inaakisi historia ya siasa za upinzani nchini Tanzania, ambapo vyama vimeendelea kuwepo na kupata uungwaji mkono licha ya vipindi vya misukosuko na vikwazo. Kwa mujibu wa uchambuzi wa Chatham House kuhusu siasa za Afrika Mashariki, shinikizo la dola mara nyingi halizimi vyama vya upinzani bali huongeza hisia za kutengwa na ukosefu wa haki miongoni mwa wafuasi wao, na ni jambo linaloweza kuimarisha msimamo ama misimamo mikali zaidi. Hoja za Mwabukusi zinaungwa mkono na tathmini kadhaa za kimataifa. Human Rights Watch katika taarifa yake ya mwaka 2025 ilibainisha kuwa kuingilia shughuli za vyama vya upinzani na kutumia polisi kama chombo cha kisiasa ni miongoni mwa changamoto kubwa kwa demokrasia Tanzania. Na vile vile ripoti ya Article 19 zimeonya kuwa kuondolewa kwa alama ama alama za vyama na kuzuiwa kwa mikutano ya aina ya udhibiti usio wa moja kwa moja wa uhuru kujieleza na wa kujumuika. Msisitizo wa Mwabukusi kwamba haki, ukweli na uwajibikaji vitaliponya taifa unaweka mjadala huu katika msingi mpana zaidi wa mustakabali wa Tanzania kama taifa la kidemokrasia. Tukio la Mbeya si suala la bendera pekee, bali ni jaribio la kupima uimara wa taasisi za kikatiba, uhuru wa kisiasa na mipaka ya matumizi ya nguvu za dola. Ikiwa kauli za Mwabukusi zitachukuliwa kwa uzito, basi zinaweza kuwa wito wa kutafakari upya nafasi ya polisi katika siasa, kuimarisha uwajibikaji wa taasisi za dola na kurejesha imani ya wananchi katika mfumo wa vyama vingi. Na bila hatua hizo, wachambuzi wanaonya kuwa matukio kama ya Mbeya yanaweza kuendelea kudhoofisha mshikamano wa kitaifa na kuacha jeraha la muda mrefu katika demokrasia ya Tanzania. Kwa msingi huo, kauli ya Boniface Mwabukusi si malalamiko ya mtu binafsi, bali ni sauti inayowakilisha wasiwasi mpana kuhusu mwelekeo wa haki, uhuru na utawala wa sheria nchini, masuala ambayo kama anavyosisitiza ndiyo msingi wa uponyaji wa taifa. Ni hayo tuliyokuandalia kutoka hapa TanzaPulse, chaneli yako pendwa inayokuletea taarifa hizi kwa kina na uchambuzi wa kina bila kupindisha wala kuegemea upande wowote. Zidi kuwa nasi na zidi kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu.